So 2020 tunaichukua kama ni mwaka ambao hebu ngoja kwanza, kuna kitu ambacho umekizungumzia kidogo kuhusiana na mabadiliko kwenye mziki wa dance, mapinduzi.
Ya mapinduzi
Mimi najua mziki huu MSAMY umeanza nao muda sana, mziki wa kudance na nini, mapinduzi ambayo unakuja kuyafanya, kuna sehemu gani ambayo unahisi ulikuwa bado ulikuwa unatamani kuifanya na sasa hivi unataka kufanya mapinduzi?
sana sana. Mapinduzi katika maana ya kwamba unajua mziki wa dance sasa hivi ni mziki ambao unatawala, I mean dance inatawala katika mziki kwa sababu unapiga mziki ili watu wacheze.
Yeah.
Kwa hiyo unaona kama ukiangalia West Africa, South Africa na huko Central Africa na baadhi ya nchi nyingine za Ulaya, kuna dance ambazo zina trend sana. Ni dance ambazo mpaka hapa kwetu zinakuwa zina trend.
Kabisa.
Lakini kimsingi sisi pia tuna dances.
Tunajua kutengeneza za kwetu, tuna uwezo huo.
Tunajua kutengeneza za kwetu. Lakini what's bad ni kwamba sisi ni watu ambao hatuna uzalendo.
Yeah.
Yaani ni watu ambao akifanya kitu MSAMY, MSAMY. Lakini akifanya kitu mtu wa nje tunakishadadia, unajua. Na hii ni tunakishobokea.
Tunakishobokea.
Na hii mimi naita, unajua wale wakoloni walituachia kitu fulani, nature fulani hivi. Unajua hata sasa hivi Tanzania akipita mzungu watu wanamshangaa. Kwa ile ni nature, yani kwamba ile mtu wa nje na Tanzania ni maajabu. Unaona sasa hizi mtu akicomment mtu wa kutoka nje kwenye peji ya msanii watu wanashtuka like what? Sijui unaelewa. Lakini kwa watu kama mimi binafsi, mimi nimepata bahati kabla sijaingia kwenye muziki, mimi nimetembea duniani.
Yes, Yeah.
Kwa hiyo tunajua hayo maisha ya hao watu pia tunayajua.
London wapi najua? Yeah.
Unajua Ni maisha makubwa ndio, lakini sisi tunatakiwa pia tujionyeshe kwamba sisi ni wakubwa.
Kabisa.
Lazima wao waone sisi pia ni wakubwa, wanatuhitaji. Sasa tukianza kuonyesha ile hali ya shauku, unaanza kuonyesha bwana, yani kama umeshanganikiwa hivi kwamba imekuwaje, unajua inafanya sijui mimi binafsi sijisikiagi poa.
Yeah.
Kwa sasa ile nature ya ukoloni imebaki kiasi kwamba watu wanaamini sana kwenye kufanya, wanaamini sana kwa watu wa nje kuliko
Okay. Watu wa Tanzania, ndugu zao.
watu wa ndani. Ukiangalia hata comments za mashabiki, wana comments, unaona kabisa ni comments zao, yani ni mtu ambaye yeye ana mimi kuna mtu mmoja alikuja ku comment akanambia, aliniambia jitahidi, sijui kilikuwa kitu gani, jitahidi baba, kuna siku moja nawe utakuja kupanda ndege. I was like, ah.
What?
Kwa huyu mafanikio yeye ameona ni kupanda ndege kwenda nje. Sasa kimsingi labda yeye mtu kama hajui mimi background yangu, yeye amenijua mimi nimeanza kuimba muziki, sio umeona?
Yeah, jui background yako ya sure. Yeah.
Kwa hiyo kuna ule ushamba ambao ule ushamba unapelekea tunaabudu sasa vitu vya nje.
Kabisa.
Nishai kucomment kuhusiana na dances, kucheza style za watu sana too much kwenye video, umeona? Lakini ukicomment sana unaonekana hater, unaonekana unachukia, sio umenielewa eh?
Kabisa. Nazionaga yeah.
Sasa mimi binafsi mimi siwezi kuchukia wewe kwa sababu mimi uwezo wangu ni mkubwa sana.
Yeah, sure. Kabisa.
Yaani mimi kimsingi kwenye uwezo wa kucheza kwa iko kizazi cha sasa hivi sijaona bado mtu ambaye amefanya vitu ambavyo mimi nimevifanya.
Unafanya.
Sijaona mtu ambaye amefikia yale mambo ambayo mimi nimeyafanya.
Exactly.
Pengine labda kwa sababu ni vijana wapya, kwa hiyo hawajui historia ya vitu vya zamani.
Okay.
Kwa sababu kimsingi hata dancers sasa hivi ukiwauliza dancers wa zamani ambao wameanzisha hizi harakati hawajui wakina Sami Cool, wakina marehemu Black Moses, wakina Super Pop.
Watu wa
Simuulize sasa hivi dancer sasa hivi unamjua Sami Cool? Kuna group moja niliwekwaga la madensa, ikatuma picha ya Sami Cool anacheza. Hawamjui, wanasema da, huyu dingi gani anavunja. Umeona? Wakaambia nyinyi huyu ni legend. Umeelewa?
sasa tuna shida kweli.
Kwa hiyo historia ya hivi vitu tufanyaje, tufike wapi?
Kabisa. Yeah, it's pain, it's pain.
Tusupport vikitoka vitu vya maana, tusupport mtu akiongea kitu ambacho kina nyama, mtu akiongea kitu ambacho kina afya, sio umeelewa?
Kabisa.
Kwa wakati ule, wakati na comment nilikuwa naongea kitu ambacho kina afya. Mimi naangalia tasnia hii ya dance, wao kama dancers inawanufaishaje, wanawezaje kuenda mbele, sio umeona?
Kabisa.
Kwa hiyo Hata wasanii nao wanatakiwa kuanza kuangalia kwa jicho la kubwa sana kwamba hebu nimeita dancers wanacheza nini, kinatangaza nini kwenye taifa letu, kina utofauti gani?
Na watu wa nje watakuja kukopi waseme hiki kinatoka Tanzania.
Watakopi kwa sababu wanaona vitu vyetu, si wanaona tunavyofanya kitu kizuri kinajiuza.
Yani yeah. Hivi ngoja kwanza MSAMY, let's say ngoja. Umeongea kitu cha msingi sana kwamba tasnia ya wadau wasanii, yani wadau kwa ujumla na wasanii wa burudani wa muziki.
Yeah.
Tumezoea vitu vingi hasa kudance tunakopi kutoka mataifa mengine. Kwenye career yako ya muziki mpaka hivi sasa ulipofikia, ni kitu gani ambacho washawahi kukopi wasanii au wadau wa nje kuhusiana na muziki wetu, walikopi wakakitumia kwao?
Sasa unajua, as I said before, mimi ni mtu ambaye nimekaa kwenye dunia ya dance muda mrefu sana.
Okay.
Vizazi vingi vimenikuta.
Na mimi mwenyewe nakumbuka.
Nimekuwa mdogo kwenye kizazi cha kina Samikuru, nimekuwa mimi na mimi pale kina Samikuru, mimi nilikuwa niko mdogo mdogo nawaona.
Umekuwa mla chumvi. Yeah.
Nimekuwa nikaja hapo akina Jobiso Jobiso, akina Super Nyamwela, umeona, nikaja na kizazi kingine nikiwa na kina Moze, wakina Diki, wakina Mola, Islam, umeona.
Yeah, kina Muze, kina Dike. Hivi kile ni kizazi cha tatu au cha ngapi kile kwako?
Kile ni kizazi cha tatu tuseme.
Kuna mwanangu mmoja, kuna mambo moja yuko Ufaransa, si yuko Moro, si Shelisheli yule.
Umeona?
Alikuwa THT na yeye yule jamaa.
Alikuwa THT yuko
Anaitwa Sarkonani.
ikoje?
Yuko mambo moja anafundishaga kudensi, si yuko Moro kule si.
Si ni mrefu hivi, mrefu. Yuko Ufaransa.
Yuko Ufaransa yule.
Sasa yule nafikiri ni kutoka kwenye kizazi cha pili mpaka cha tatu. Si umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo kizazi cha tatu,
Sakotwite, sio anajiita Sakotwite kwenye Instagram.
hebu view nione akaunti yake kama ni yeye.
Inaitwa Shakoti. Ngoja nikuonyeshe kwanza huyu jamaa yuko Faransa.
Ni yeye, yuko Ufaransa.
Network ngoja kabisa.
Ni yeye.
Ni yeye?
Ni yeye, nishamjua.
Basi huyo huyo.
Yuko Ufaransa. Kwa hiyo huyu ni kizazi cha nafahamu huyu.
Mlikuwaga nao lakini.
Amecheza Bombeso, THT, umeona?
Umeona sasa. Na kina Moze Moze hivyo.
Na kina Moze, umeona? Umeona? Kwa hiyo kikaja kizazi cha nne ndo hiki sasa.
Kizazi jeuri sasa ambacho hakielewi.
Sasa ambacho kizazi ambacho mimi binafsi mi siwezi kupenda wanachokifanya kwa sababu ukienda club unashindwa kuelewa nani ni professional dancer na nani ni shabiki tu, kwa sababu anachokicheza shabiki ndo anachokicheza dancer.
Yeah. Dancer. Hakuna utofauti.
Hakuna utofauti.
Kwa hakuna haja ya mtu kusema kuwa na dancer.
Ukicheza shoki chini kule kuna watu kama 200 chini kwenye stage kule wanacheza shoki.
Wanaelewa.
Ukicheza sijui zanku, watu wangapi wanacheza zanku? Sijui, yani vyote wanavyocheza juu kule, hata ukimsimamisha kabibi fulani hivi katacheza.
Huyu hapa.
Yes, namjua huyu. Hata ndio tunamzungumzia.
Yeah.
Kwa hiyo ukimsimamisha hata kabibi fulani hapo chini katacheza. Kwa hiyo tuje na vitu ambavyo ni ili ujifunze lazima sawa kufanya vitu vyepesi tunatakiwa tufanye, tuwaonyeshe watu kwamba unaweza kucheza hivi. Lakini ikija kwenye professional sasa lazima mtu aone kwamba hii ni kazi. Ili kuingia kwenye hii kazi lazima ufanye kazi, lakini isiwe ya nyepesi tu.
Isogeze mic kabisa. Sio nyepesi. Okay, tuje sasa kwenye swali langu. Kuna kitu gani ambacho kishawahi kukopiwa na watu wa nje kinatoka Tanzania cha kwetu tumekitengeneza sisi?
Okay. Sasa iko hivi. Unajua wakati mwingine vitu vinatoka. Vinatokaje? Huwezi kusema, yani huwezi kuona vinavyotoka. Kwa mfano, mimi nakumbuka miaka mingi, like kama miaka kama zaidi ya 8 au 9. Sisi tushai kwenda kwenye tamasha kubwa linaitwa Pan Africa ambalo lilikuwa linajumuisha nchi zote za Afrika.
Za Afrika.
Ilikuwa linafanyika Algeria. Wakati tumeenda kwenye ile tamasha kulikuwa na ule utaratibu wa kuonyesha tamaduni, style zenu nini.
Tamaduni ama?
Umeona? Sasa mfano unafika sehemu kama ile, kuna vitu sisi tunacheza, tunafundishana. Mtu anatoka nacho pale, akienda nacho kwake kinakuwa, watu wengine wanakiona kinakuwa, alafu kinaanza kuchipukia kule.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna styles nyingi ambazo mimi naonaga wakati mwingine unasema, ah, hiki si ni kitu fulani hiki. Bana, hiki kama hiki si ni kiduku hiki.
Kama kime na unajua kinavyohama, style inavyohama.
Hivi hii kiduku
Ni kama mimi tunavyoongea hapa. Naweza nikwambia neno likiwafikia watu 10 mbele linakuwa tofauti.
Linabadilishwa.
Kwa hiyo ile style inaweza ikawa imetoka huko, lakini the way ambavyo dancers wanahama nayo, anavyoicheza huyu, atapoenda kumfundisha huyu, inahama, ina change, ina change.
Okay. Yeah. Na mwingine anaweza kuongeza kitu chake.
Sasa ni vitu ambavyo haviko kwenye record kwamba bwana tuna kitu kipya hiki, hiki kitu ni cha kwetu.
Okay.
Ili kitapokuja kutoka ukikiangalia, ukigoogle unaona bwana hiki kitu kilianzia sehemu fulani.
Kabisa. Kabisa. Msami, kabla tujaendelea, nataka tu nijue kidogo background yako kidogo.
Okay.
Nakumbuka Msami, umetoka Temeke nilivyosikia.
Yes.
Yaani nilikusikia unaongea kwenye siku moja.
Yeah.
Umetokea Temeke.
Yep.
Ni mtu ambaye ulipitia maisha yale ya hustling sana, nilikuwa kibaka, so, yani maisha yale uhuni tumeyapitia sana yale mpaka tunakuja kukutana na marehemu Ruge, si ndio?
Yeah. Yep. Yeah.
Hivi tulikutana na marehemu Ruge au ilikuwaje? Lakini kabla ya kuongelea marehemu Ruge, mimi nataka kujua background yako kidogo tu. Background yako kidogo tu maana kadhaa, alafu tujue wewe sasa hii nafasi kama Msami. Kwa sababu kitu ambacho nakionyesha ni design, na nilisikiaga kwamba umeenda kusomea Uingereza mambo ya dancing. Kama
Sahihisha kama
utanisahihisha kama nitakuwa nimekosea. So mimi nataka kujua hii link ilikuwaje, na tupe background ya Temeke alafu tu
mimi nimezaliwa Temeke. Nimezaliwa Temeke. Nikisema Temeke, Temeke ni kubwa.
Temeke kubwa ya.
Mimi kwa sababu kuna Temeke kama wilaya, alafu kuna Temeke yenyewe pale.
Yenyewe pale kwa wakubwa, mtu hapa ndo Temeke hapa
Kwa hiyo mimi nimezaliwa wilaya Temeke, alafu nimezaliwa Temeke yenyewe ambayo wewe ulikuwa unaisikiaga kipindi hiko bwana Temeke ukifika urudi nini, ndo mimi ndo nilipozaliwa, ndo nilipokulia.
Temeke yenyewe ile kwa uni wenyewe kule. Ah, noma pale. Yeah, okay.
Nimesoma shule ya msingi Mtoni, primary nimesoma kwa Azizi Ali CCM pale. Nimesoma shule ya msingi Mtoni, sekondari nimesoma Yombo, huko wanaita Buza, sijui kwa Mpalange huko sijui umeona.
Okay. Ah.
Ingawa Yombo hiyo wanaoisema watu ya saizi sio wanaoizungumzia saizi sio ya zamani.
Sio ile. Yeah, okay.
Yombo nzuri sasa hivi kama watu hawajawahi kufika Yombo, Yombo nzuri tu.
Yeah.
Yombo kuna sehemu huko mjini huwezi kuishindanisha na Yombo.
Yeah, sure.
Yombo kuna barabara za lami. Yes, Yombo nzuri. Lakini watu wana ile picha ya Yombo ya zamani.
Okay, sawa. Yeah.
Kwa hiyo mimi nimesoma Yombo ya zamani, Yombo ambayo ilikuwa haina lami, Yombo ambayo ilikuwa pole pole. Nimesoma shule inaitwa Brain Trust.
Okay.
Brain Trust Academy pale Yombo. Nimesoma VETA, nimesoma Jitegemee JKT pia.
Yeah, jitegemee pale.
Kimsingi maisha yangu ya mtaani kama ulivyosikia hivyo, mimi nimeishi katika maisha ya uhuni kulingana na mazingira ambayo nimekulia. Yaani mtaani una haso, unatoka usiku, unaenda kuiba kwenye nyumba za watu, unaruka ukuta.
I see. Yeah.
Umeona? Mwanzoni wakati tunaanza tulikuwa tunaendaga kuiba mbwa. Tunaenda kuuza pale Feed Force mafarasi. Tunauza mbwa, polisi wanawatrain pale nini wakati huo.
Na polisi wanajua ni wawizi kabisa.
Sasa unajua wanajua tu ni mbwa mmefuga tu labda. Umeelewa eh?
Huyu ametoa kwao huyu.
Tuko madogo tu nini, wanajua madogo hawezi kufanya kitu.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa wilaya ya Temeke unaweza kukuta mtoto mdogo lakini ukaelezwa vitu vyake ukasema huyu ni mdogo ni mkubwa. Umeona? Kwa hiyo tulikuwa tunaenda pale tunauza pale mbwa. Nilikuwa na washikaji zangu, baadaye tukaanza ule wizi mdogo mdogo.
Kudokoa.
Udokozi ule, mnaingia kwenye maduka. Unajua si wadogo. Labda mange amekaa nje, unafika dukani unacheza cheza pale, kazubaa, umeingia ndani, umechukua hela, umechomoka.
Chimba.
Wengine wanamuongelesha, wanamzugisha. Kipindi kile ndo anaanza mambo ya biashara ya wakala wakala, hii kuuza vocha nini, kwenye vibanda vya vocha vile mnaiba vocha nini. Umeona? Baadaye maisha yakawa yanaenda. Lakini sasa mimi nilikuwa nafanya vitu vyote. Mimi at the same time nafanya hivyo vitu, lakini bado nilikuwa na talent ya kucheza. Kwa hiyo mimi ukija maskani ni mtu ambaye kila mtu maskani ananikubali kwa sababu ni mtu fulani nina ile fame fulani kwamba Temeke Msami, ukija Temeke Msami bwana. Ukienda club za Temeke Msami. Kwa hiyo lile tagi langu tukiingia club linakuwa tagi kubwa.
Kubwa.
Kwa hiyo lile tagi langu lilikuwa ni tagi kubwa.
Kubwa sana.
Umeona, ukiingia club unavimba Brazameni, lakini bado uko na company ambayo yani hakuna mtu anaozingua.
Yeah.
Sio, umeelewa? Yaani hakuna mtu ambaye anakutisha, hakuna mtu ambaye anakuambia kitu chochote. Sio, umeona? Kwa hiyo wao wakawa wananipenda kwa sababu ni mtu ambaye tukienda sehemu na yani najulikana, nacheza vile, rahisi pia nao kufanya mambo yao mengine. Kwa hiyo nimeenda nikawa nacheza shule, nimeanza shule ya msingi, niko mdogo nacheza nacheza, baadaye nikaanzisha kundi langu likawa linaitwa Best Friends. Tukawa tunacheza cheza hivyo, wizi unacheza, wizi unacheza. Kwa mimi na vihela hela, mimi ndio boss, natoa hela bwana, tunatoka hapa labda tunaenda Mbagala, tunaenda Kijichi. Kipindi hicho pale nakumbuka wakati naanza kujua kuogelea, tulikuwa tunaendaga Kurasini, beach kule Kurasini. Pale maji yalikuwa yanakaukaga, sijui siku hizi sijaenda, yanakauka kabisa, unaweza kutembea kutoka huku kwenda upande wa pili kule.
Kama kawa, ndio hivyo. Ndio bahari ilivyo kubwa na kujaa.
Ehe, kwa hiyo tulikuwa tunatembea pale, tunavuka, tunaenda kule Vijibweni, kule kuna nyumba za kota kule, tunaenda kuiba mbwa, mnakimbizwa kule usiku, tunaenda labda saa moja moja hivi, saa 12, mnakimbizwa, mnarudi, mnakimbia na mbwa, mmeshaiba mbwa, mnavuka pale maji, mnarudi, mnakuta yamejaa mbwa wakubwa wakubwa, mbwa wakubwa, mbwa wakubwa na wakali.
Mbwa vidogo vidogo vile. Hawazingui.
Sasa kulikuwa na techniques nyingi sana, unajua utoto. Kuna mwanangu mmoja huyo anamuita Idris, alikuwa yani yeye anamfanyisha mbwa, anaweka kikopo mbwa, achukua zile nini ana paka. Alafu kulikuwa na unajua mbwa ukimuona kuna vitu tulikuwa tayari tunajua tabia za mbwa kwamba huyu mbwa hapa nikisogea ananing'ata. Huyu mbwa hapa akaelewa. Lakini pia lazima tuende na majike. Yaani tunaenda na mbwa wengine majike wengi ili kwa ajili ya kuwasomba wale wengine.
Mkawasombe.
Si umenielewa?
Yeah.
Kwa hiyo tunarudi tunakimbizwa pale, bahari ishajaa, tunavuka kwenye mkondo, tunaogelea kwenye mkondo mkubwa, mkondo ambao ukipita wewe ukiangalia sehemu pakiwa pamekauka kauka unasema hii tunavuka hapa.
Mnavuka hapa. Kila mtu kashikilia mbwa wake.
Mbwa wanakuja sasa tayari, unajua mbwa ana ile, yani ilikuwa sasa tayari kama ishakuwa tumekuwa na ile nature kiasi kwamba mbwa wenyewe wanajikuta wakikuona, unajua mtu unafuga mbwa unakaa na mbwa kiasi kwamba mbwa akikuona anakupenda tu yeye mwenyewe.
Yaani umeshakuwa mzoefu ya.
Basi tunavuka nao, tunarudi, tunaenda tunauza. Mchana tunafanya huo wizi mwingine. Kwa hiyo baadaye mtaani kwetu pale sisi ndo daladala kukiwa na foleni huku juu zinakatiza pale. Kwa hiyo jioni daladala zikikatiza, kawa mchezo wa kuiba simu kwenye daladala. Mtu akiongea na simu unaiba.
Tap.
Sasa unajua Temeke vichochoro vingi. Kwa hiyo Temeke mtu anaweza kaingia sehemu kajua ni nyumba, kumbe upande wa pili mtu anatoka.
Chochoro,
Ukaanza mchezo huo. Pale sasa na mimi ndo naendelea kudance, tukaingiza kundi kwenye mashindano. Na kwa bahati nzuri ilikuwa kila mashindano tukiingia tunashinda. Tukaingia, kabla sijaingia kwenye mashindano I think nilishiriki mashindano ya individual, nilifanya mashindano ya Cheza Tanzania. Nikashinda. Nikaenda Holland. Nikakaa Holland kule. Kimsingi nilikuwa nimetoka na najua kucheza. Mimi kucheza ni kitu ambacho nimezaliwa nacho tu.
Yeah, nature. Yeah, okay.
Sijifunze, ninaweza nikaona kitu kikatokea naweza.
Yeah.
Kwa kule nikaenda kuongeza tu vitu, skills ndogo ndogo zile, okay, kumbe unaweza kutengeneza moves hivi.
Na hiyo connection ya kwenda Holland ilikuwaje?
Nilishinda mashindano yanaitwa Cheza Tanzania.
Ah, okay. Yeah, okay.
Ni mashindano makubwa yalikuwa yanafanyika.
Sasa okay. Sasa na marehemu Ruge ulikuja kukutana naye?
Ndio nataka niende huko kwenye story ya Ruge.
Ah, okay.
Nilivyorudi kukawa na Dance la Fiesta. Tukaingiza kundi. Tulivyoingiza kundi na THT waliingiza kundi. THT bado mpya mpya wakati huo. Kwa hiyo sisi kundi letu lilikuwa linatoka Temeke. Watu wa THT wengi walikuwa wanatoka sehemu tofauti tofauti, Mabibo, sijui Kinondoni, alikuwa Moze, Jobiso, Diki wa Chege yule. Na watu wengi wengine wameacha kucheza sasa hivi. Tukakutana kwenye Dance la Fiesta. Kwa hiyo sasa kuanzia mashindano ya Dance la Fiesta yameanza mpaka finali sisi tunabutua tu. Kiasi kwamba mpaka sasa watu wa Clouds wakawa wanashangaa. Afu mimi wakati huo ndo nilikuwa ndo na lead kwenye kundi langu.
Alafu wa moto.
Afu wa moto. Basi ndio Ruge akanivuta THT.
Okay.
Kwanza nikaa sitaki kwenda THT kwa sababu nilikuwa napenda ile Temeke. Kwa mimi kitu gani kilinifanya niende THT? Wakati THT haijaanza, wale dancers wa THT ni dancers ambao tulikuwa tunakutana nao mtaani.
Kwa hiyo nilivyorudi ndo ikaanza mambo ya Dance La Fiesta. Sasa lakini wakati niko safari, kitu gani kilinishtua kwanza kuingia kwenye kuwa busy sana na mambo ya sanaa? Nikiwa safari, moja ya rafiki zangu walikufa.
Huu Rehema mbona hujamalizia?
Tunaenda huko, walikufa. Alikufa kwa sababu ya kupigwa, aliiba, akapigwa akafa. Rafiki yangu wa karibu. Sasa utoto ikanishtua kwamba kumbe hivi vitu tunafanya unaweza kafa.
Unaweza ukafa.
Umeona? Kwa hiyo ile alivyokufa ikaanza kunishtua. Sasa ndo nikaanza kujikeep busy kwenye dance. Kwa hiyo nilivyoenda kwenye Dance La Fiesta, nimerudi Uholanzi nikaenda kwenye Fiesta, Dance La Fiesta. Nilivyoenda kwenye Dance La Fiesta tukashinda. Tulivyoshinda nikatakiwa kwenda THT. Sasa mimi sikuwa nataka kwenda THT. Lakini kuna washikaji zangu wakina Moze, wakina Vise. Vise ni dansa mkali sana, yuko saizi Bongo, yuko Kenya. Ni mkali yani, huyo ni dansa mkali ambao watu wanamjua.
Hata wewe mwenyewe ulikuwa unam appreciate.
Yani mimi zamani nikifika sehemu nikikutana na Vise, Moze, Diki, ndio watu ambao moyo wangu unasema yani nimekutana na watu. Hapo inabidi nikaze.
Ni kazi hapo unaweza ukapigwa nani hapo.
Umeona? Umeona? Hizo namba zilikuwa namba chafu, yani tulikuwa tukikutana wenyewe. Sijui umenielewa. Okay? So tukaingia tukashinda, tulivyoshinda tukaenda zetu. Mimi ndo nikaambiwa niende THT. Wakati naenda THT nikakutana na msichana ambaye nilikuwa nakutana naye enzi hizo Club Likanas. Nilikuwa namfukuzia, anaitwa Rehema. Kwa Rehema kimsingi ndo alikuwa ananifanya mimi niende THT.
Na tutajua yuko wapi sasa hivi.
Sio THT, ni Rehema. Ndo alikuwa ananifanya niende THT.
Yeye alikuwa ni dance au nani?
Alikuwa ni dancer, Rehema ni dancer, anacheza, anajulikana.
Oh?
Yupo, ni dancer, amecheza kwenye nyimbo nyingi sana. Amecheza kwenye video moja nimeona Rich Mavoko, anachezaga na Nandy, anacheza na Vanessa.
Ah, okay. Ikawaje hapo?
Kwa hiyo Rehema sasa nilipofika THT, kumbe ni mwanamke wake Jobiso.
Hey.
Mimi sijui. Kwa hiyo Jobiso ni kiongozi pale. Kwa hiyo ikawa bonge la beef kwanza. Umeona? Ikawa bonge la beef, beef ilikuwa kubwa. Lakini baadaye nikapata support ya washikaji nini, maisha yakaenda. Kwa hiyo nikaingia THT kupitia baadaye sasa nikawa napenda kwenda THT baada ya ile hali ya kuona wanapenda dance, kuna hali fulani mimi napenda dance.
Kupitia Rehema, lakini wewe mwenyewe ukawa yeah, kuna mwamko fulani wa yeah.
Kuna mwamko fulani, dancers wengi nini taratibu, lakini kulikuwa na fitna nyingi.
Fitna lazima.
Yaani ile kwa sababu ilikuwa imetawaliwa sana na watoto wa Ilala, Mabibo, kwa watu wa Temeke hakuna.
Yeah.
Kwa mimi nilivyoingia, nilivyokuwa kiongozi, ndio nikaachia mianya ya watu tofauti kuingia watoto wa Temeke hivyo.
Yeah, kuja.
Kwa hiyo historia yangu ya nyuma ilikuwa sio nzuri.
Ndio ilivyo. Yeah, ni kweli. Ko hapo
Nimejaribu kuruka vitu vingi sana.
ikawaje sasa ukaingia kwenye muziki?
Sasa wakati niko Temeke bado nilikuwa naimba. Nilikuwa naimba lakini nilikuwa siko tayari. Moyo wangu pia ulikuwa hauko tayari. Lakini nilikuwa napenda. Nilikuwa napenda sana nikiangalia kina Usher Raymond, kina Ginuwine, kina Michael kipindi hicho nikiangalia, umeona? Nikiangalia B2K, umeona? Kwa nikawa napenda, naona I can do this. Umeona? Kwa hiyo nilivyokuwa THT nikaachana kwanza na kuimba. Nikafocus kwenye dance, lakini nilikuwa na plan. Nikasema nataka nitengeneze kwanza connection. Yaani hapa kunaonekana kuna watu ambao nikikutana nao, nikijuana nao itakuwa rahisi kutoboa.
Kutoboa.
Kwa hiyo nikawa natengeneza, nilikuwa na mission. Nilikuwa natengeneza connection kwamba ni connect na watu wadau ili napotoa kazi zangu iwe rahisi. Basi kwa nikawa THT, nikafanya kazi, nika experience vitu vingi ndani ya THT, nikafanya vitu vikubwa sana, vitu ambavyo vilinipa experience kubwa sana, nikasafiri sana, nikapewa nafasi na marehemu ya kushiriki vitu vikubwa.
Yeah.
Nilikuwa nasimama kama choreographer wa Kili Music Awards. Nimekuwa choreographer wa matamasha mengine makubwa, Fiesta, nimepewa nafasi kwenye World Economic Forum ambayo ilifanyika hapa pia ile. Yes, kitu kama hicho, nikawa choreographer, performances zilikuwa zinaendelea pale za kutumbuiza wale marais walivyokuwa hapa.
Performance, kutengeneza performance wakati wamekuja marais wa Marekani.
Yeah.
Nimepata nafasi ya kushiriki kwenye tamasha kubwa la, ilikuwa ni Indian Forum, ilifanyika Addis Ababa. Tamasha kubwa sana. Matamasha mengi sana nimepata kuwa na jaji kwenye World Champion ilikuwa inafanyika Marekani. Nimeshiriki pia mashindano ya Malta Guinness Street Dance World Champion na Pan Africa pia, Kenya, Ghana. Hivyo kwa nimefanya vitu vingi sana.
Okay.
Baada ya hapo experience ikawa kubwa, nikasema sasa kwa nilivyovifanya nataka niende step nyingine. Nikaanza kuimba. Nakumbuka Muki ndo alikuwa ananitrain, Muki wa Makomando. Na mimi mwenyewe nikienda nyumbani kisirisiri vile najifundisha nini, kwa sababu watu wanakukatisha tamaa, utajua kuimba hujui kuimba. Kwa hiyo nikawa nafanya mazoezi kisirisiri. Nikarekodi mara ya kwanza. Wakati huo THT wamekuja volunteers fulani wakawa wanatufundisha mambo ya kudirect na mambo ya production. Kwa hiyo nikawa najua kuproduce, najua pia kufanya music videos.
Yeah.
Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa na huyo Haruni Kadrik, tukaproduce beat yangu ya mwanzo, nyimbo inaitwa Anaringaringa. Huwezi kuamini ile video nilishutiwa na mmoja kati ya wale mavolunteer, then mimi mwenyewe ndo niliedit na kila kitu. Wakati ule nilikuwa najaribu nafanya baadhi ya video zangu za mwanzoni mwanzoni zile za nilikuwa nafanya mwenyewe.
Ulifanya mwenyewe? Okay.
Basi nikawa naona okay, I can do this, kwa sababu niliona watu wanaanza kusupport.
Okay.
Baadaye nikasimama nikasema ngoja nijipange.
Okay.
Nikajipanga, nikarekodi soundtrack. Ndio ukawa wimbo wangu wa kwanza official.
Soundtrack, yeah.
Wakati huo nafanya na Diamond, kazi na Diamond pia.
Yeah.
Ndio tumetoka kufanya zile Diamond ya Forever, ile ya Da Live.
Hivyo ulikuwa dancer pale,
Mimi nilikuwa nafundisha pale kipindi hicho, nimeacha kudance, nilikuwa nafundisha.
Ah.
Kwa hiyo pale sasa kwenye nilivyorekodi ile ngoma nikamfuata Diamond. Nikamwambia mimi nataka tufanye wote hii ngoma soundtrack.
Track, soundtrack.
Diamond akaniambia, Diamond aliposikia akashtuka. Akasema bonge moja la ngoma. Sasa hapo watu wa ndani walikuwa wanani ignore sana, kwa hiyo sikutaka kuwasikiliza kwa sababu walikuwa ni watu wa kunikatisha tamaa.
Tamam.
Nikasema okay, kwa hiyo mimi naweza. Diamond akanipa hope. Akaniambia unaweza mwanangu, kali sana. Ilikuwa kwa MJ. Tukamsikilizisha Omi.
Uko chali pale.
Omi naye akaniambia mwanangu bonge moja la dude.
Omidimpo. Omidimpo.
Umeona? Akaniambia bonge moja la dude.
Eh.
Diamond akaniambia tunalifanya. Sasa ilikuwa isiwe, ilikuwa inaimba si mimi nataka nicheze kidogo, muziki mtamu natikia shororo. Ilikuwa sio shororo, ilikuwa iwe ngororo.
Eh.
Ilikuwa iwe ngororo.
Eh.
Wakati imetoka ngororo, inabidi tuipush ile style pia izidi kuwa kubwa kama wenzetu walikuwa wanafanya zile azonto.
Yeah, okay. Yeah.
Kwa hiyo basi Diamond akawa yuko busy sana. Sasa na mimi na ile nataka kutoa.
Una mwemko ule itoke.
Umeona, siku moja Diamond akaja na nyimbo THT. Anakaja na kispika, wamekaa pale wakina Tale, wamekaa kina Boss Ruge marehemu, kina Fela na wasanii, akaplay ngoma ile. Alivyo play wale wakajua ni Mkenya sijui Nigeria wote. Bwana bonge moja la ngoma, mimi nimekaa pembeni.
Hii soundtrack.
Soundtrack. Mimi nikaa pembeni, hawajua ni mimi.
Hawajajua kumbe ni wewe.
Diamond akaplay. Nikasema okay, kwa hiyo kumbe mimi naweza, lakini hao wananikatishaga tamaa kwa sababu ni mimi.
Hao ni akina nani?
Baadhi wasanii nini. Umeona? Kwa sababu ni mimi MSAMY. Kwa nini wananikatisha tamaa? Wana kitu gani kiko ndani yao? Kuna hofu gani? Nikasema mbona wameisifia? Baadaye Diamond akamwambia MSAMY huyu. Sasa umeona kilichotokea alivyoambia MSAMY. Si unajua kulikuwa na ile hype ile.
Mbona
Bwana alimwambia MSAMY wakati okay. Story kawa.
Hey, bongo bwana. I say, wewe ulikuwa unaangalia pale.
Mimi nikasema kumbe issue sio mimi.
Issue sio ngoma, issue ni MSAMY.
Issue ni kwamba wewe hutakiwi kufanya. Wewe hutakiwi. Umeona?
I say.
Okay, nikasema anyway. Basi mimi nikapata matumaini. Sasa Diamond akawa yuko busy sana sana.
Yeah.
Umeona? Mimi nikapeleka nyimbo kwa Suka. Mimi nimelala nyumbani, napigwa simu, oya, huyu si wewe unaimba huyu? Na mtu nyimbo imeachiwa bila mimi kujua. Basi nikaisikia nyimbo, nikasema kuwasha redio ndio inaishia.
Ah, kumbe.
Nikashtuka.
Nikasema okay, ishatoka ngoma. Nikampigia simu director.
Yaani ngoma imetoka hujui.
Nikampigia simu director. Nimpigia director, oya, tunafanyaje mwanangu? Tushoot video. Anauliza vipi? Wewe uko vizuri tushoot kesho? Mimi nikamwambia fresh. Mimi nikaita dancers. Tukafanya mazoezi nyumbani usiku. Sebleni.
Mwanangu yule ilikuwa hatari, sipati picha.
Ile soundtrack imefanywa mazoezi usiku. Tukafanya mazoezi usiku, asubuhi location. Kwa hiyo ile hii nyimbo vitu vingine tumetengenezea pale pale location, vitu vingine usiku.
Ah, okay. Ah, okay.
Ikarekodiwa ile chupa nini, ikatoka. Nikasema nakujaje kwenye hii chupa? Nikasema humu kwenye hii chupa mimi, si unajua unatakiwa ujishape kwenye game. Nikasema mimi natakiwa niwe brother man sana, nivimbe sana, nifanye chupa fulani yani kamera nizoee yani.
Yeah, sure.
Ukiangalia ile video nimeimba kiasi kwamba mpaka kuna watu wakasema huyu bwege ni choko nini. Lakini mimi nilikuwa nafanya kusudi.
Yeah.
Ukikereka, ukipenda utajua wewe.
Ni wewe, lakini ilimradi mziki ufike.
Basi nyimbo ikaenda sana, ikahit.
Na ikahiti kwa bonge la ngoma.
Umeona? Baada ya pale nilivyotoa ngoma tu. Nilivyotoa tu ngoma, likaja Sekeseke Line ni Uwoya. Tunafanya movie. Tukaingia kwenye mapenzi.
Hivi ilikuwa mmeanza na movie?
Tukasafiri. Tukasafiri South Africa.
Kwenda wapi?
Huku sasa nahitajika kwenye mashow, sipo, watu wakanimind kwamba jamaa anaendekeza mapenzi nini.
Lakini ilikuwa ni movie.
Nilikuwa tumeenda kufanya movie, huwezi kuamini mimi kule nilikuwa napambana kurudi, lakini tulichelewa, tulikuwa tulichukua muda mrefu sana kushoot.
Okay.
Umeona? Basi nikawa nimerudi, nyimbo ishapoa.
Lakini ukiwa South Africa mahusiano yalianza kweli?
Fanyaje watu mahusiano yameanzia Bongo.
Ni movie mpaka mahusiano. I say hatari.
Yameanzia Bongo. Kwa hiyo sasa nafanyaje ngoma ishapoa? Utaambia hawezi tena, tayari. Kabahatisha. Na kweli mimi nikawa na wasiwasi, nasema itakuwaje? Nikaenda kurekodi lile nimekuja tena mashabiki shake lile. Kimsingi ilikuwepo, ilikuwa demo. Tukaenda kuibadilisha tukaweka sawa. Kuleta limo. Nikaona hii bana upepo wangu.
Bwana, kumbe lishajaa.
Basi kwa safari ikawa hivyo, nikaanza kupata matumaini kuona watu wananipokea dance zile nini.
Yeah.
Yeah, kwa tukaendelea mpaka leo.
Okay, sawa. Msemi kastori kakali sana, kanasisimua, kanafundisha, lakini pia kanaburudisha.
Yeah.
Ni mmoja wa wasanii ambao unaweza kudance alafu pia unaweza ukaimba vile vile. Kwa ni kitu ambacho waga ni kigumu sana kwa wasanii wengi. Umeelewa vizuri?
Yeah.
Hiyo tuachane nayo. Kuna uwezekano au kuna namna yote baada ya marehemu Ruge kutangulia mbele ya haki wewe umesheki?
Kusheki katika maana ya kwamba yule ni mtu ambaye kwetu ni kama baba, kaka, mjomba, kila kitu.
Kila kitu.
Kwa sababu mimi Ruge hata kwa mara ya kwanza nakutana naye alikuwa ni mtu ambaye amenipokea kwenye moyo tofauti kulingana na jina lake. Yaani ni mtu ambaye aliniweka karibu sana. Sana. Kiasi kwamba kuna muda mpaka nilikuwa najiuliza huyu kwa nini ameniweka karibu hivi? Unajua mimi na marehemu tulikuwa tunaongea vitu vingi tofauti na muziki. Tulikuwa tunaongea maisha ya kawaida. Alikuwa ananieleza vitu vingine vya ndani kwa yani ambavyo mimi nilikuwa najiuliza kwa nini ananiambia. Wakati mwingine nilikuwa naeleza hata vitu vya mahusiano. Kwa hiyo aliniamini. Aliniamini kiasi kwamba mimi nakumbuka mimi laptop ya Ruge ile ina password, mimi nina password ya laptop ya Ruge. Si unanielewa?
Yeah.
Mtu anataka nyimbo anaambiwa kachukue DJ, kachukue kwa Msami. Ah, wewe una password ya laptop ya Ruge. Mbona aliniamini sana. Mimi nilikuwa nakaa karibu na Masaki kule. Kosa Ruge akaa Jumapili zile weekend akitoka ananipitia. Tunaenda kutembea vile. Sasa unajua tena hapo tuko nje ya kazi.
Ya kazi.
Tunapiga story nyingine. Tunazunguka, tunazurura, tunakula, ananishusha, anaondoka. Kwa ni mtu ambaye nilikuwa karibu naye sana.
Okay.
Kwa hiyo kwenye muziki lazima nisheke.
Kwa muziki lazima ushake. Okay.
Plus mimi hata gari ya mwanzo naendesha gari. Nimerudi nje nikataka kununua gari. Nilikuwa na pikipiki. Akanikatazaga, akaniambia utakufa. Nikaachana na pikipiki. Kwa hiyo nimerudi tena kununua gari. Akanipa gari.
Alivyonipa gari, huwezi kuamini. Nilimpa milioni 2.
Gari gani?
Ilikuwa Honda. Akanipa gari. Ilikuwa imepaki tu. Alivyonipa ile gari ikanisumbua. Yaani nilivyoendesha tata ikanisumbua. Gearbox. Nikarudi, bosi gari imesumbua gearbox. Akanipa milioni 1,500,000, nikaenda kununua gearbox mpya na ufundi. Kwa ile gari mimi nimenunua 500,000. Si umenielewa? Tofauti na hapo, mambo mengine ya familia, maisha.
Yeah.
Ruge ni mtu ambaye mimi nilikuwa nampigia simu muda wowote. Anapokea hata usiku wa manane. Ruge ni mtu ambaye tulikuwa tunafanya kazi kwa ukaribu sana. Mpaka leo sijafuta emails zake, sijafuta namba yake, sijafuta zile chat zetu. Nakaaga, naangalia, nasema da. Yaani unakuwa uamini, unasema da, hivi ni kweli? Then hata kwenye msiba mimi kwanza sikuamini. Mimi nimelala nyumbani, nawasha simu, nakuta taarifa ya Ruge amekufa. Naanza kupiga simu watu, bosi amekufa kweli. Kwa nikawa siamini. Watu waliona kwenye msiba nililia, nikafanya kama unajua wengine walihisi mimi nataka kiki, sijui nini.
Yeah, nakumbuka.
Siwezi kutaka kiki. Mimi sio mtu wa kiki. Lakini watu hawajui sisi tulivyokuwa tunaishi na Ruge. Ruge alikuwa bosi akifika Clouds, akija THT anaishi kama familia, ana uwezo wa kuvaa sandals kanda mbili, ana uwezo wa yani anakuja pale anaishi kifamilia. Sio, unanielewa? Ruge anaweza kuja pale, unakula nini, unakula nini kuku, akachukua. Yani tulikuwa tunaishi naye kifamilia, mnacheka vituko.
I see.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo ndio maana unaona hata baada ya msiba mama yake Ruge amekuwa karibu sana na vijana wa THT, sababu anajua sehemu ya Ruge na THT.
Anajua ni familia.
Anajua Ruge THT walikuwa ni kama watoto wake. Alikuwa anafanya vitu sidhani hata kama kwa watoto wake alikuwa anavifanya.
Oh, I see.
Kwa hiyo kuna wakati ukisikia mtu anamzungumzia vibaya, unasema da, huyu angemjua huyu jamaa. Na asilimia kubwa ambao walikuwa wanamzungumzia vibaya ni watu ambao wanamsikia, wanasikia na wana vitu vyao vingine. Sio, umeelewa? Unakuta kuna mtu anaongea kitu kikiangalia au kikisikiliza, unaona huyu anaongea tu lakini hajui anachokiongea.
Okay.
Hamjui Ruge. Umeona? Kwa hiyo lazima mtu kama huyu akiondoka ushtuke.
Kabisa.
Shake. Umeona?
Hivi kulikuwa na namna yote na Didi hivi?
Nishtua.
Anyway, tusiongelee sana haya.
Yeah, just be free.
Yeah, kulikuwa na namna yote labda kweli. Yaani kwa sababu kwa unavyonieleza wewe ni ngumu sana kwa mtu ambaye alijaribu kuishi na Ruge hata kwa mwezi mmoja. Mimi mwenyewe sikufanikiwa kukaa naye sana, lakini kidogo tu ilikuwa tunaonana na bro wangu nini nini, niona du, mbona mtu mimi nilikuwa namsikia najua du, ase Ruge itakuwa kama Magufuli itakuwa yani unajua zile, lakini baada ya kutana kuta kumbe ni mtu ambaye yuko casual, yuko humble, yani kila mtu anaweza.
Yeah.
Mimi kwa nafahamiana kwa mara kwa kazini nilikuwa naongea naye kama mtu ambaye anafahamiana. Kuna mtu ambaye baada ya msiba watu vikaanza kuongeleka vingi, mpaka wengine wanakataa kuhudhuria kwenye misiba, wengine wanaongea hiki hivi. Kweli kuna namna alikuwa na namna ya kumdidimiza mtu kweli kwenye muziki?
Hapana. Mimi nakataa. Maisha yako ni makubaliano yako wewe, Mungu na watu wanaokuzunguka na watu wanaofanya nao kazi. Kwa hiyo lawama za maisha yako usizitupe kwa watu wengine. Kwa mfano, let's say mtu anaweza kusema labda Ruge ujue alikuwa ana create watu wapya kila siku. Leo kanitengeneza mimi MSAMY. Atanishikilia, atanifundisha, atanielekeza, atanisaidia. Nikifika mwaka mmoja miwili anatafuta mtu mwingine amshike, amfikishe pale.
Ambusi amfikishe pale.
Akitafuta mtu mwingine, mimi nachukia. Nahisi analetwa mtu mwingine ili mimi nitoke pale. Lakini wewe ni nani mpaka uwe peke yako? Kwa nini watu wengine nao wenye vipaji wasije? Kwa hiyo pale utaanza kusikia watu hao wamenitafutia mbadala wangu. Hapana, hajatafuta mbadala wako. Ameletwa mtu mwingine ambaye ana kipaji naye anasaidiwa. Afike pale. Na ni mtu ambaye kimsingi alitoka huko tu mwenyewe akaonyesha na uwezo, watu wakamuona. Kwa sababu sio kwamba watu wanatoka wanaenda mtaani tumtafute mtu kama fulani.
Hapana.
Anajitokeza mtu anaona ana juhudi, tumchukue yule tumsaidie. Unakuta kwa sababu sisi tuna inspire watu wengine. Kwa hiyo unakuta labda let's say mimi kuna mtu namuinspire. Anafanya kama anavyovifanya. Kwa hiyo anakuja anaonekana, akionekana watu wanataka kumshika mkono. Wakimshika mkono eti mimi nianze kukasirika, wanamleta ili mimi nitolewe.
Unachukia.
Sio kweli.
Okay.
Si unanielewa?
Yeah, nakuelewa.
Sio kweli. Kwa mfano mtu kama Dudubaya anasema labda mbadala wake alikuwa ni Nay. Mimi Nay naanza kumjua niko Temeke, anakuja kuimba kwenye matamasha kitambo. Anaimba vile vile mambo kama anavyo, yani unajua hii vile, yani mtu wa vile muda mrefu. Yani ni mtu wa vile ni muda mrefu. I don't know kama alikuwa anamkopi Dudu au alikuja tu na yeye akajikuta anafanya vile. Umeona? Na kimsingi sisi tulikuwa tuko pale THT tunaona watu wanaosapotiwa na Ruge. Nay hakuwa mtu wa kusapotiwa na Ruge kivile. Hakuwa kabisa, yani ni mtu ambaye naweza kusema labda alikuja kuonekana tayari yuko juu juu, watu tumsaidie.
Yeye tu alijiongeza.
Si umenielewa? Umeelewa? Kwa
Hivi Dudu naye alipitia kwa Ruge?
hiyo sijui, mimi nilikuwa nikimuona kwa sababu mimi nilikuwa nimefanya kazi.
Okay. Lakini alikuwa anakuja. Alikuwa anakuja pale.
Kwa sababu hapa kuna vizazi vingi. Kuna mwanzoni wakati wanaanza game mimi sikuwa karibu hivyo.
Ya kina profesa kina
Lakini niliingia katikati pale nikawa niko nafanya nipo kwenye entertainment humo, na mimi siimbi lakini nipo naona movements, na kwa sababu niko karibu na watu naona vitu vinavyo flow.
Hivi kabla hujaendelea, hivi wakati kwenye career yako unaishi na marehemu Ruge, ni nani ambaye alikuwa anasaidiwa mpaka nyinyi wenyewe mkaona Dudu naye kweli kabebwa?
Amna. Ruge alikuwa anaenda sawa na watu wote. Sawa, lakini ndio hivyo, akija kushikwa mtu mwingine aliyekuwa juu anakasirika.
Mimi naomba niulize kitu kimoja. MSAMY, wewe ni familia ya Clouds. Kama ni mwanafamilia wa Ruge, obviously ni mwanafamilia wa Clouds. Halipingiki.
Okay.
Si ndio?
Naendelea, nitakujibu.
Ehe. Wewe ulitaka kufanya kazi na Diamond kwa mara ya kwanza, akawa na mambo mengi, ikafeli.
Okay. Okay.
Unahisi kutokumtafuta Diamond kwa mara ya pili kufanya naye kazi akiwa kama msanii mwenzako ni kwa sababu ya hiki kinachoendelea kati labda ya Diamond na Wasafi? I mean Diamond na Clouds.
Mimi sio mwanafamilia wa, ukisema mwanafamilia sijajua unamaanishaje.
Umelelewa pale.
Nimelelewa pale. Sawa, hilo naweza nikalichukua, lakini Clouds ni kampuni ambayo ina wafanyakazi wameajiriwa na wana mikataba. Same to Wasafi. Kuna wafanyakazi wameajiriwa na wana mikataba ya ufanyaji kazi wao. Mimi kama MSAMY ni mtu ambaye nafanya kazi kama MSAMY. Sifungamani na mtu yoyote.
Upande wowote. Okay, sawa.
Lakini nilikuwa ndani ya THT, nimejifunza, nimefunza, nikaambiwa nenda na wewe kaendelee na kazi yako.
Kazi yako.
Nitaendelea kuheshimu THT. Lakini mtu ambaye alikuwa ana run THT ni mtu ambaye pia alikuwa anaendesha pia Clouds. Kwa hiyo ni familia katika maana kwamba hata mimi leo tukitoka hapa tukikutana Kenya, wewe ni familia yangu. Tuko kwenye entertainment. Nitapigana kuona wewe unapigwa, nitapigana kuona wewe unaonewa.
Yeah.
Sio, umeelewa? Kimsingi haya mabifu ni vitu ambavyo watu wote hatuvipendi. Tunamheshimu Ruge sana. Kwa hiyo mtu akimzungumzia vibaya, mimi binafsi inani pain. Lakini labda tu kuna jinsi ambavyo watu wanatakiwa kuelewa. Wewe kama ulifanya jambo na marehemu wakati huo, ulifanya katika makubaliano, njoo kuna kazi shilingi 200 utafanya. Mwambie siwezi kufanya kama unaona uwezi. Kwa sababu yeye ni mfanyabiashara pia, anaangalia maslahi yake. Sio, umeelewa? Mimi nishai kufanya kazi, mtu akabageni pesa nyingine, akaja kuniambia pesa nyingine ya chini. Mtu pembeni akatoka snitch akaniambia yule anakudhulumu. Nikamwambia hapana, anidhulumu. Mimi ndo nimekubali kile kiasi ambacho yeye ameniambia, kilichobaki ni faida yake.
Yeah. Sawa.
Kwa sababu na yeye hiyo ndio sehemu ya kujilipa.
Yeah.
Mimi kama nilikuwa naona inistahili hiyo pesa ningekataa. Kwa hiyo yule anayelalamika aliishi kwenye level yake.
Ungekataa mwanzo.
Unataka 200 ukaitaka, ukapewa 200. Hutaki 200 ungesema sitaki 200. Mimi nataka 1000.
Okay.
Ungepewa 1000 ungeambia mimi nimeshindwa natafuta wa 200.
Sijui umenielewa?
Nimekuelewa.
Ehe. Alafu hatutaki kulalamika lalamika. Hii ni biashara. Wewe unafanya mziki unalipwa hela na yeye anafanya kazi zake analipwa pesa. So hizi mambo za media zisituchanganye, zisituvuruge.
Tuje kwenye swali langu.
Twende kwenye point. Ni hivi, naweza kufanya na Diamond, naweza kumapproach, naweza kumfuata, na ndio maana uliona nilifanya Wasafi Festival ya juzi. Mimi nilikuwa choreographer wa show ya Diamond ya juzi ya Wasafi Festival hii ya Da.
Ah, okay. Ya da.
Kama uliona nilipost, mimi nilikuwa choreographer. Kwa hiyo mimi sina mipaka. Mimi nafanya kitu na mtu yoyote.
Okay.
Nikaandika, watu wakacomment mimi sijui msaliti. Hapana, mimi sio msaliti. Mimi nimeenda kufanya kazi na Diamond.
Okay.
As Diamond ameniambia njoo tufanye kitu.
Yo.
Mimi nataka pesa, nilipe kodi, niishi nile.
Yeah, for sure, for sure.
Sio, umenielewa?
For sure.
Nikikataa ile pesa, nani atanipa?
Hakuna. Hapo nimekuelewa vizuri kabisa Msami. Okay, hii mada tuiache kidogo.
Okay.
Tuingie kwenye